Na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule. Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndio siku yetu muhimu.
Shangilia, chia kigelegele cha shangwe.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja.
Achia kigelegele.
Pongezi, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Mengi mengi tupande nayo, sitini kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo.
Hebu achia kigelegele cha shangwe.
Kuwezekana tusingefika hapana kufurahi hivi.
Leo ni leo, mambo sasa ni
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
Fiti, fiti, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Asante sana, asante sana.
ndio siku yetu muhimu.
Asante. Tunamkaribisha Baba Apostle kumshukuru Mungu.
Kuanzia katika bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna mtu ambaye anaweza akakwambia kwamba alifunga ndoa kila kitu kilikuwa rahisi. Kila yoyote aliyefunga ndoa kwa sababu ni mpango wa Mungu, kulikuwepo vita, kwa sababu ndilo lengo la shetani la kuto kukubali watu ama watoto wa Mungu waungane katika kile kilicho kusudi la Mungu ama katika ule mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana shetani akaanza kuipiga vita, na ndio maana nimesema ya kwamba ni muunganiko wa jinsia mbili tofauti, mke na mume. Na shetani siku zote analeta yale yaliyo ya kwake, ametoka katika lile kusudi la Mungu.
Mungu, ama anawatoa wale watu katika lile kusudi la Mungu, anaanza kuwafanya mume na mume kuoana, mke na mke kuoana, ambayo ni kinyume na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kusudi la Mungu ni mume na mke waungane wawe mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutasoma kitabu cha Mwanzo bila kupoteza muda wetu. Mwanzo sura 2 na mstari wake wa 18 hadi mstari wake wa 25. Mwanzo sura yake ya 2 na mstari wake wa 18 hadi 28. Tutasimama tunapokuwa tukisoma neno la Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu Godfrey Mahundi ataweza kunisomea. Karibu, tutafanya kwa haraka.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, kisha.
Linasema nini?